Jamani, nyie mnaoshabikia kwamba vijumbe matapeli, vijumbe wezi, mnawapa majina tofauti tofauti. Unajua hawa vijumbe wengi nyuma wanaopitia ni makubwa sana. Unajua kulinda mali, pesa ya mtu, kuhifadhi pesa ya mtu mpaka ikamilike na kumkabidhi, inabidi tuwape pongezi, kwa sababu wewe pesa yako imekushinda. Wewe pesa yako tu kuhifadhi mwenyewe tu, hata benki kuipeleka imekushinda. Yeye binadamu ataweza? Hilo moja. Mimi nacheza mchezo kwa vijumbe tofauti tofauti, na nusu ya mali zangu ambazo namiliki alhamdulillah imetokana na michezo hii upato. Changamoto kubwa sana wanapitia, na sisi wachezaji mchezo ndio tunawaangusha vijumbe. Mtasema kwamba Juma wewe unapewa majina yako, unapewa pesa zako kwa sababu una mdomo. Hapana, sio kwa sababu nina mdomo. Mimi nina shida zangu. Labda kijumbe anatangaza mchezo. Jamani, yeye nina group langu jipya naanzisha kupokea milioni 100 ama kupokea milioni 20 ama kupokea milioni 10. Mimi naenda namfuata kijumbe, namwambia kijumbe, bwana nipatie mimi mwanangu amefukuzwa shule, hii pesa nataka ya ada. Mwanangu mimi nyumba si kodi, si naeleza matatizo yangu chungu mzima. Kijumbe kwa sababu ananifahamu, ananipa jina la juu. Mama we, mama we. Kosa ni moja tu. Nikishapokea sasa kuanza kuwalipa wale wengine wa nyuma, inabidi kijumbe atoe hela yake mfukoni alipe ile ya nyuma, ama kijumbe na yeye aanze kugombana na wewe. Alafu jamani, nyinyi vijumbe wanapitia wakati mgumu sana. Sisi tunaojuana na vijumbe ndio tunawaangusha vijumbe.